Gidi nilikuletea kesi, Ghost akaanza kucheka hapo. Nikajua sasa kufikia hapa sina matumaini. So after Ghost kucheka, unajua hiyo kicheko ya Ghost sijuangi inakuanga aje. Ni kama ile ya kufanya mtu mtengane na mtu kabisa. Hiyo kicheko ya Ghost nayo siamini, nilisarenda. Guys, nimepelekea Gidi kesi. By the way, tulikuwa tumekosana na girlfriend wangu. So nikaamua kupeleka kesi Radio Jambo. When nimefika Radio Jambo nikatuma SMS. Muda mfupi baadaye saa nini ianze patanisho. Nikapata mimi ndio napigiwa simu. Nikaambiwa mimi ndio na leo naunganishwa. So nikaeleza penye ilikuwa, nikaeleza story. Penye nilieleza, Gidi hakuwa amenisema ati mimi ndio niko na makosa. Akasema demu wangu ndio ako na makosa. Sasa kutoka hapo akaamua kumpigia simu. Akaniambia nishikilie kwa line, apigie huyo dem simu na yeye amueleze angalau ajue ni nani msema ukweli. He guys, kumbe si patanisho, ni tenganisho. Wacha saa demu apigiwe simu aanze kuelezana story. Ghost alicheka, Ghost alicheka, mwishowe Gidi akaniruka. So hiyo ndo iliharibika hivyo, friendship yangu na huyo demu ikaharibika hivyo. Ghost kicheko yake ikafanya mpaka nikakata simu, nikaachana na hiyo mawasiliano, nikasema kufikia hapo penye nimefika guys, sioni kama nitaendelea. Akasema ni sawa. So nimepewa huyo demu karibu huu ni mwaka moja na nusu by the way. Huyo demu sijai muona. Simu zangu aliniblock, kila kitu alieka penye alieka. But nimejaribu kushikilia huku ndani kwa hizi patanisho. Naonanga kuna zingine ni kama tu theater. Mara ingine kuna mwenye anaangukia pati ilikuwa yake anashinda kesi. Kuna kesi zingine hata mkielezana hamwezi sikizana. So ikani heartbreak. So kutoka hapo guys, sasa mimi sina demu na sioni kama nitakuwa nayo soon. Umeona? Hiyo kicheko ya kina Gidi na Ghost ilifanya venye ilifanya. Hiyo video nikiangalia tu hivi nikiona venye Ghost anacheka, guys, machozi inanitoka. But hiyo I care less na sijali, mapenzi inakuanga hivyo. Mapenzi yanalani dunia, mapenzi yananiua moyo, mapenzi ni stress, enjoy ukiwa peke yako. So guys, mimi nataka kuambia hivi. Sasa nitakuwa naangazia maisha yangu kwa channel yangu. Tumeelewana? Sasa niko single, nitakuwa naangazia venye napiganga mashughuli zangu kwa nyumba, venye napikanga, venye na arrange nyumba. Unajua mabachelor sasa, mwanaume kuishi peke yake guys, ni tricky, but itabidi tuvumiliane. Ni kazi, ni kazi wakuu, but naomba tu tushirikiane to the next level. Sasa mapenzi sitaki yanisumbue. Sasa wacha ni mindset yangu iende huko mbele, nijue maisha yangu penye naenda kuko huko mbele. Nimepata funzo toka my first love na nimekubali na nimesurrender. Chenye nimeona kutoka hapo hata ninafikiria all ladies are the same, but that is not the case. Nasikianga wanawake wote wanakuanga the same. Muda wake ukifika tutaambiana. So guys, kindly if it's your first time to watch my videos, please consider to subscribe and turn on the notification bell. So guys, tufanye hivi. Leo nataka nianze kuwaletea ma content yenye napika, mashughuli tu za nyumba. Sioni saa tukienda kucheza na patanisho sana. Sasa nataka tujaribu kuanza kufanya. Na nyinyi mtaniambia vitu zenye tunastahili kufanya, idea zako, idea zenu by the way ndio naongoja. Nijue nyinyi mmenipangia aje tuendelee na patanisho ama tu penye hata hiyo mapenzi imeni break up, penye sahii nimeumia roho. Tufanye nini tu shift tuachane na mambo ya patanisho kwa naona tukiendelea kuzifanya sana Kuna penye mwishowe zitaenda kuniumiza. Ndio maana nimekuja niwaambie patanisho ni ya mapenzi, na mimi nimeona heartbreak ingine kubwa sana. Nimeona heartbreak ingine kubwa sana. Ndio maana sasa nimeonelea nitoke kwa hizo patanisho kidogo, nijitenge kidogo guys. Moyo wangu tulie. Meanwhile, niendelee kuwaletea macontent za kwangu sasa. Yaani lifestyle yangu, venye mimi na work. Si mnaelewa? Kazi, kufanya mashughuli shughuli tu kwa nyumba, mashow. Hiyo ndio naona the next step. Cause guys, mapenzi imeniua. Na kama mapenzi inakuanga hivyo, tunaachia tu Mungu akuje adili na hao nini wanaita aje? Mafarisayo ama siite watoto wa wenyewe wa mafarisayo na si jina mzuri. Lakini mapenzi nayo imenifunza. Imenifunza. Nilikuwa nasikizanga hizo patanisho nadhani hata mimi siku moja kikiniramba nitakimbilia huko. But nimepata that is not the case. Vitu zimenigeukia. Vitu turn me upside down. Sijui kama hiyo kisungu iko sawa. Things turn me upside down. Things turn me bottom down. Venye umesikia. Lakini nimejaribu kwa upande wangu kueleza. So guys, tuendelee kushirikiana wase. By the way, kuna wenye wana comment huko sijui patanisho ziko sawa. Ziko sawa sijakataa, ni venye zimeniumiza moyo sasa. Nasikiza kesi za watu wengine. Enyewe naona tena mimi ndio niko huko. Enyewe jamaa wanacheka, naona enyewe mimi ndio nachekwa. Ndio maana nimeamua tujaribu kuziepukana kidogo, tuone angalau penye tutaendelea. So guys, leo jioni na kuna video na upload. Leo nataka niende nipige usafi kidogo. Nikimaliza kupiga usafi kidogo ndio tuone venye itakuwa. Najua kuna mwenye atanitoa makosa, sikufanya shughuli, sikupangusa mahali fulani pale. Sijui itakuwa aje. Wale wazee wa single room, hiyo show mnaipikanga aje? Tutaenda nayo, tutaanguka nayo, tunaanguka na hiyo show venye nimeanguka na hiyo patanisho. Patanisho imekuwa mzuri, but sasa penye imefika guys, sikupenda. Sikupenda guys, na tuendelee tu kushirikiana kama kawaida. We never lose hope. Tusitupe matumaini na tukue na, I don't know how I can call it. Kisungu ni ngumu but tunang'ang'ana tu nayo. Sawa? So guys, kwa wale sasa wenye wanasemanga nitumie my real face, my real face, bila makeup, bila big mouth, bila long face. Sasa tunakuja na nyinyi. I'm here for you. Guys, naomba tu support yenu. Kama nimeupload video, kindly, tafadhali watch hadi mwisho. Tafadhali itazame hadi mwisho, hadi tamati. Angalau ndio tu grow pamoja guys. Na kama hauja subscribe na umepata content yangu leo, mahali popote ulipo, kama uko Kenya, uko worldwide, uko diaspora, guys, nawakaribisha kwa hii channel, tusukume pamoja. Hiyo ndio message yangu kwa leo. So guys, tufanye hivi. Tumetoana mbali, lakini kwa patanisho guys, wacha tu tuiepe kidogo. Inaniumiza. Patanisho inaniumiza guys. Kwa yenye imenipata inaniumiza. So acha tuiachie hapo. Ndio next time vitu zikikuwa mzuri tutarudi huko huko tu. Sisi hatukatai content ya patanisho. But yenye niliona kutoka kwa mapenzi yangu na mtu mwenye tulikuwa tumependana na yeye ndio imefanya mpaka nianze kutupilia mbali. Tukiwa kwa nyumba tunaekanga Radio Jambo, tunaisikiza. Wakati nilikuwa sasa hapo nyuma Na demu wangu, yani girlfriend wangu. Natumai mnamjua. Ndio tulianza kuisikiza, kumbe nasikiza kitu yenye mtego yenye takuja kuchingisha na siwezi jitoa. So guys, naona ni kama pressure yangu inataka kupanda. Tufanye hivi, tukutane in the next episode. Bye.